Na unapooza kijana wako, zifuate nguzo za ndoa na sunna za ndoa kama alivyofundisha Mtume wetu Muhammad. Lakini kuna mambo ambayo tunayaingiza, tunayaweka, hayapo katika mafundisho ya Mwenyezi Mungu na ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Toka mbele.
Al-awwal, jambo la kwanza, katika kawaida ya watu sasa hivi imekuwa ni kawaida tu, mtu anapokuwa na shughuli ya ndoa ya binti yake, kuna kitu kinachoitwa mziki, kuna kitu kinachoitwa mkesha. Jambo hili ni haramu na amelikataza Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu.
Ndugu zangu, tunapowezesha tufuate utaratibu. Leo nilikuwa na katika kule mlipooa watu Itagata, mmeoa kule kwetu, wale wa kule jana hawakukesha na mziki, hatukusikia.
Naam.
Na lao kama ningesikia mimi ningesema pale pale, jamani, nimefanya kosa. Lakini alhamdulillah, familia mlooa ni ahlul Qur'ani, ni watu wa nini? Wa Qur'ani, vijana wamesoma Qur'ani. Na yule baba mwenye nyumba yeye hajasoma sana, akasomesha watoto wake, japo kawasomesha, lakini anawasikiliza vijana wake wanamueleza nini, kwa sababu amewasomesha dini. Sallu ala nabii. Kwa hiyo tuige utaratibu huu kwenye ndoa zetu, tusiweke miziki.
Allahumma salli.
Watu wanakesha usiku. Hivi jamani, hebu wewe angalia usiku saa 6 za usiku watu wanakesha, wanacheza mchanganyiko wanaume na wanawake. Yale ni makosa, ni madhambi makubwa. Alafu zile nyimbo zinazopigwa singeli, taarabu, bongo flava, zile zote ni haramu. Yanayofanyika usiku ule wakesha mpaka asubuhi, wale waliohudhuria katika shughuli ile wanapata madhambi wote na laana ya Mwenyezi Mungu. Alafu na yale madhambi yote yanaenda kwa baba mwenye mji ule kama alivyofundisha Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hivyo ni waombe ndugu zangu Waislamu, haya mambo tuyakemee. Hata sisi wanaume na sisi tuwe na msimamo jamani, maana nyumba zetu siku hizi zimeshikwa na wake zetu. Mama akisema mziki lazima upigwe na lazima utafanyaje? Utapigwa. Utasema mke wangu sitaki, lakini mama ataongea usiku mzima. Mwisho utamwambia basi mke wangu nimefanyaje? Nimekuruhusu. Yaishe, yaishe. Maana utanuniwa, chakula hapiki. Wamama msifanye hivyo, muogopeni nani? Mwenyezi Mungu, kwa sababu tunapita, iko siku tunafanyaje? Tunakufa. Na nyinyi wanaume kuweni na wivu na wake zenu. Hivi kweli unamruhusu mke wako akakeshe kwenye mziki mpaka asubuhi? Wewe mke wako kabisa unakubali, wewe unalala peke yako na baridi yote na nini, alafu unamwacha mke anaenda kukesha, eti naenda kupika tu. Wanaume hilo tulia, kina mama hizo habari acheni, na wanaume tuweni na msimamo. Sheikh Rashid, umeoa, hizi taratibu uzisimamie vizuri, sije zikatoka kwenye familia yako. Ni katika mambo ambayo ameyakataza Mwenyezi Mungu na mtume wetu Muhammadin. Badala yake sasa tufanye nini sisi Waislamu? Andaeni maulidi, iteni wanafunzi, sawa jamani, eh? Zisome kaswida, zisome Qur'ani, wanaume wamekaa upande wao na wanawake wamekaa upande wao, mnasherehekea sherehe yenu vizuri na wala hakuna shida na wala hampati dhambi hata hiyo hata moja, bali mtafurahia na mpati ndani yake madhambi. Lakini mkipiga singeli ni laana tupu, na Mwenyezi Mungu atuepushe na hilo ndugu zangu.
Naam.
Jambo lingine, bwana harusi, umefunga ndoa, nenda kaishi na mke wako vizuri, waashiruhunna bil ma'ruf, na ishini vizuri na wake zenu. Nenda kamtunze mke wako, mpe matumizi, fanya yale yote ambaye ni muhimu ambaye ameyafundisha Mwenyezi Mungu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mwenyezi Mungu anasema waaqimu swala, na simamisheni swala. Kama ulikuwa unalegalea kwenye kuswali, sasa hivi ndio simamisha swala tano. Mwenyezi Mungu anasema waamuru ahlaka bisalati wastabir alaiha, iamrishe familia yako kuswali na wewe mwenyewe uwe na msimamo wa kuswali. La nasaluka rizqa, hatutakuuliza riziki, nahnu narzukuka, sisi tutakuruzuku, wala aqibatu littaqa, na mwisho mwema ni kwa wale wanaomcha nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Aqiba ni mwisho. Kila ambaye ana ndoa, Mwenyezi Mungu aibarikie ndoa yake.
Amin.
Kama kuna watu katika ndoa zao kuna matatizo hawaelewani, Mwenyezi Mungu ajalie ndoa yao iwe na amani. Jamani, dunia ni mke na dunia ni mume, si ndivyo jamani, eh? Mtume anasema adunia kulluha mataun, dunia yote ni kheri, ni starehe, na starehe nzuri ni kupata mke mwema na kupata mume mwema. Yaani wote mko mna masikilizano ndani ya nyumba, hiyo ndiyo raha ya dunia. Kila ambaye kuna changamoto katika familia, Mwenyezi Mungu amuondoshee changamoto hizo. Jambo la pili, wale vijana ambao hawana wake, Mwenyezi Mungu awajalie waoe. Na mabinti zetu, dada zetu ambao hawajaolewa, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala awajalie waolewe, wapate waume wema. Na wale ambao wanamiliki mke mmoja, Allah awape riziki wake wawili. Na wenye wake Semeni amina, semeni amina kina mama. Amin, semeni amina. Na yule mwenye riziki ya wake wawili Mwenyezi Mungu ampe watatu. Semeni amina. Mwenye wake watatu Mwenyezi Mungu ampe riziki ya watu wake wanne. Semeni amina. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Vijana ambao hawajaoa na wanahitaji mke wa kuoa wanitafute kwa namba zifuatazo: 0716 95 46 46.
Naam. Naam.
Na kwa wale wanawake ambao wanahitaji kuolewa pia wanitafute kwa namba hizo hizo. Nirudie shehe.
Rudia mwalimu, rudia mwalimu hiyo.
Nasema kwa wale ambao wanaume hawana wake wanahitaji kupata mke wanitafute kupitia namba zifuatazo: 0716 95 46 46.
Naam.
Na wanawake pia wale ambao hawajaolewa wanataka kuolewa pia wanitafute kwa namba hizo hizo 0716 95 46 46. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.